Yaani sisi msimu huu Simba sio tu timu ambazo wamedhamini yeye GSM kwamba labda tunaziogopa zinatutisha, bali hata timu alowekeza yeye, timu alowekeza au timu aloinunua yeye au timu aloikodi yeye, msimu hatuiogopi mbele ubaya ubwela. Na kwanza naingia uwanjani na kombe langu la shirikisho kwanza pale. Kabla ya game linapita kwenye kiwanja pale. Yanga wanaliangalia kombe, wanaliona, afu linarudi hapa kwenye nani, kwenye kabati yake la dhahabu pale.
Marefali wanalalamikiwa sana siku hizi.
Si baada ya Simba kutikisa nchi. Kwani wewe mwanzo wa msimu Medeli alisemaje? Mwisho wa malengo yatafanyaje?
Vilio vitakuwa vingi.
Msimu huu kadri siku ligi itakavyokuwa inaendelea, utasikia marefali wanaibeba Simba, TFF wote ni Simba, nchi nzima ni Simba, unavisikia uvisikii? Kwa sababu tulishajua tukishaziba zile njia zao watakimbilia kutoa shutuma. Ndio maana Simba alichofanya msimu huu, sawa. Wewe ukilia na refa na mimi nalia na refa. Ukiziba hapa mimi naziba hapa. Twende kazi. Ukicheza mpira ndani na mimi nacheza mpira ndani ya uwanja. Ukicheza mpira nje na mimi nacheza mpira nje ya uwanja. Sawa? Na ndio maana kimataifa Simba katoboa, Yanga kafeli. Kwa sababu gani? Simba alianza na science ya mpira. Yanga alianza na ushirikina. Sawa? Kwa kimataifa Simba kapeleka science ya mpira kule. Na ndio maana mechi dhidi ya Stellenbosch unapata goli hili, unakwenda pale unashikilia bomba pale, unazuia pale game. Sawa? Hiyo ni science ya mpira, kwamba mpira wa Afrika mtu akishakuwa nyumbani anakuwa na ile power ziada, home advantage. Game dhidi ya Al Masry, Benjamin Mkapa, unapata goli mbili first half. Second half unakuja unafanyaje? Unalinda goli zako mbili ambazo umepata. Hiyo ndo science ya mpira hiyo. Sawa? Game dhidi ya Constantine wale, Benjamin Mkapa, unataka ushindi nani uongoze kundi. Unampigia mpira unatulia, unamchapa chuma mbili. Game dhidi ya Sfaxien kule, Constantine ashapata ushindi ugenini dhidi ya Sfaxien pale. Sawa. Unakuja na wewe unataka upate ushindi ugenini. Mechi ya kwanza ushapigwa na nani hapo? Na Constantine ugenini. Unataka upate pointi 3 ugenini. Ujihakikishie kufuzu kwenye kundi. Unakwenda Tunisia unamkanyaje? Unamkata nani Sfaxien pale. Hiyo ni science ya mpira mwanasharkani. Na ndio maana wenzetu walikuja Benjamin Mkapa goli moja walikosa. Sawa. Kwa sababu unamroga Mwarabu, Mwarabu anapiga kitabu kwenye ndege. Algeria nzima anakaa anamuomba Mungu. Watu kwenye ndege wanapaa wanasoma misaafu hivi, wanaomba Mungu. Benjamin Mkapa umefikia paka, umefikia nini, umelinda uwanja wiki nzima, goli moja umekosa. Umeelewa eh?
Nakuelewa sema.
Maana yake kwamba Simba tuliwekeza kwenye science ya mpira kwanza. Vilabu vingine Tanzania kwenye science ya mpira havipo. Na ndio maana hivyo mimi nikuulize, timu namba 1 kwa ubora barani Afrika ni National Ahly. Ashikupigwa faini ya za kishirikina? Ushawahi kuona anapigwa faini ya ushirikina? Hujawahi kuona eh? Namba 2 Mamelodi Sundowns. Ushawahi kumuona anapigwa faini za ushirikina? Esperance de Tunis ushawahi kumuona anapigwa faini ushirikina? Eh? Ushawahi kumuona? Simba kipindi gani? Kipindi gani? Eh? Utazungumzia Simba miaka labda 2020 kushuka chini. Mabadiliko ya Simba kaka, utawala toka alivyoingia Barbara Gonzalez. Sawa. Tuhuma zikuwepo. Simba tulienda Kigoma Tanganyika pale. Game ya finali dhidi ya Yanga. Tulikopa mitego ya Yanga sisi. Baadaye watu ambao walitafsiri tafsiri vibaya. Hivi wewe ucheze na Yanga uende kichwa kichwa. Unamjua Yanga, unamsikia? Yanga hakuwa na timu kucheza na Simba. Sawa. Kwa hiyo aliwekeza dhidi ya Orlando. Kaka, South Africa baridi kali kaka kipindi kile. Baridi kali, kwa wachezaji walipasha misuli kwanza moto uwanjani. Darren Kelly pia alikuwa anawasha moto uwanjani. Tulikwenda South, hali yao ni tofauti kabisa. Da joto kule baridi kali. Unapataje joto kwenye mwili? Piga moto uwanjani kwanza ule. Hiyo ndo Simba hiyo brother, nani sister. Hiyo ndo Simba Sports. Tuko nafasi ya 4 kwa ajili ya kuweka kwenye science ya mpira. Ukisikia Simba kapigwa faini ya ushirikina, ujue ni makando kando kwamba hakuna kitu ambacho kimenyooka hivi. Umeelewa? Yaani hiyo ndo Simba. Kwa wakati Simba anaelekeza kwenye science ya mpira, vilabu vya Tanzania waliwekeza kwenye imani za kishirikina, wakaisahau science ya mpira. Leo Azam anampaka jimu, anampaka masumbi ya kuogelea. Akitoka hapo anapasuka.
Ukichunguza vizuri msimu mwanzo wa msimu huu kafukuzana kashikana na Yanga uchawi pale Chamanzi pale. Yanga anaroga, Azam anaroga kwenye nyumba hii, kwenye nyumba moja. Simba anawazumu tu. Matokeo yake mwisho wa msimu Azam yuko bondeni, Yanga analia kwa saizi. Timu nzima sasa yuko kiongozi nani? Ukimsikia kama akiongea kama ndo rais wa Yanga. Ukimsikia yule nani yule Godia kama ndo GSM pale Yanga. Kwa sababu tuliwekeza kwenye ubaya ubwela msimu huu. Sawa. Ukiujua huu tunaujua na hii tunawaambia. Hii tunawaambia sio leo. Sio leo mpaka ile kauli yao kwamba mabingwa wa kihistoria iishi.
Leo.
Ndio ubaya ubwela uishi.
Kwa ubaya ubwela mnaenda nayo paka
Mpaka ile kauli mabingwa wa kihistoria. Tumedhamiria dada. Nchi hakuna bosi wa kumzuia Mo Dewji kile jambo lake. Miaka mitatu Mo anaishi Dubai. Watu wa Jangwani wanatawala hapa na wabunge wao ambao wanasema wachezi wanatawala ligi wanavyotaka wao. Wakiingia kwa natokeo huku Simba mtetezi hamna. Mangungu wakienda baba nao walikuwa bungeni kipindi hicho, sasa hivi wapo kaa kutulia. Wanafanya mambo yao wanayotaka. Tajiri kaambia sasa msimu sikae Dubai nakaa Bongo hapa. Bosi si yupo Panga hapo sasa hivi.
anakula shushu.
Angalia Ubaya Ubwela unavyoendelea hapa. Mechi na Stella Bosch ile waamuzi siku tatu kabla ya game, si siku mbili. Kafu bwana waamuzi hawa wakae pembeni, tunabadilisha waamuzi. Unajua kwa nini?
Kwa nini shehe?
Ubaya ubwela. Unafikiri waamuzi wasingebadilishwa? Zile penalti na yale magoli unafikiri wasingeita kati wale? Wale wangefunika na wangeita kati.
Kwa ubaya ubwela kila sehemu.
Ili uwe mtawala wa Afrika kwanza lazima uwe mamba. Kwamba watoto wadogo wadogo lazima uone hawa. Kwani Yanga sali alichinjwa South Africa pale? Watu waliangalia vision ya Yanga. Huyu Yanga ana vision gani huyu? Umpeleke nusu finali huyu Yanga huyu. Akafanya nini? Bwana sikiliza, Yanga asipate goli hata hili. Yaani Yanga hata kama ile mechi angepiga goli katikati uwanja akafunga goli, angeambiwa offside na asingeenda kulia popote.
Shabani, kesho mna mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Pamba. Unaenda kuwa ni mchezo wa aina gani?
Kwao ama ndani ya kiwanja utakuwa ni mchezo mgumu. Lakini dakika 90, asilimia 90, point tatu muhimu mezani. Utakuwa ni mgumu kwa kuangalia kwa macho hivi. Lakini mwisho wa mchezo Simba shujaa.
Pamba alifika mapema mjini
Ni watoto wa nani wale Pamba? Watoto wa nani Pamba?
Mwanza.
Baba yao nani hapa mjini? Nani anawalisha wale watu na kuwalea?
Kwani wanalelewa hapa?
Baba yao nani? Wanavaa nini nani tumboni hapa?
Si mdhamini wao.
Nani? Mtaje?
Yes.
GSM. Sasa baba yao si yupo, ndio maana wamekuja mapema. Yaani sisi msimu huu Simba sio tu timu ambazo wamedhamini yeye GSM kwamba labda tunaziogopa zinatutisha, bali hata timu alowekeza yeye, timu alowekeza au timu aloinunua yeye au timu aloikodi yeye, msimu hatuiogopi. Mbele ubaya ubwela. Tunapiga vijana wake wote tunawamaliza hawa. Halafu mwisho wa msimu na yeye sasa baba yao sasa alete timu nani tarehe 15 hapo Benjamin Mkapa hapo kwenye dimba jipya lile. Nikianzishe naye pale. Hapo tayari unajua mimi bingwa nini?
Washirikisho.
Na kwanza naingia uwanjani na kombe langu la shirikisho kwanza pale. Kabla ya game linapita kwenye kiwanja pale. Yanga wanaliangalia kombe wanaliona, alafu inarudi hapa kwenye nani, kwenye kabati yake la dhahabu pale. Kwa sababu kombe ukishachukua unachungisha kabati la dhahabu lile.
Shabani, unayamaliza maneno.
Na timu nzuri. Timu nzuri msimu huu. Ah, ninayo. Ndio maana navimba. Hapa namwaza Pyramid na Mamelodi Sundowns. Kwa sababu ndio timu ambazo Afrika kwenye michuano ya kimataifa sije kucheza nazo hata mara hii. Hata mara moja. Mamelodi na Pyramid ni watu ambao waliibukia kaja kuwa na ubora. Mamelodi ashanipigia ndugu yangu kama kwenye mashindano. Pyramid ashawapiga nje ndani, watu walivunja mpaka nazi. Yaani mboga ile kiungo cha mboga kilitupa barabarani na bado watu wakapasuka Mwanza hapo. Watu walipigwa bara wakapigwa na pwani. Kwa kwanza nina kila sababu ya kutetea taifa kwa kumpiga Mamelodi ama Pyramid. Sasa nitakwendaje kulipa kile kisasi? Maana yake huyu Mwarabu ambaye kapita mbele sasa hivi huyu. Huyu RS Berkane huyu ambaye mara ya mwisho kuingia Benjamin Mkapa alikimbia katika aondoke dakika 70 hapa. Akataka mpira uishie hapa. Kwa kwanza inabidi nimpige RS Berkane ambaye ni moja ya timu zina ubora mkubwa na uzoefu mkubwa. Lakini mbele ya mnyama sizoni, mbele ya Ubaya Ubwela, mbele ya Mo Dewji. Nafikiri pa kukimbilia Berkane hana. Season hii Elie Mpanzu Kibisawala, Kibu Denis Prosper.
King Dese Mukwala pale, Jean Charles Ahoua, namba 10 bora zaidi kuliko kutoka Tanzania. Hakuna namba 10 kwenye ligi ya Tanzania ambaye alishii kutokea kawa na ubora ama akawa na namba kama za Jean Charles. Kuna watu wanamlinganisha Jean Charles na viungo waliopita zamani. Hakuna kiungo ambaye alishii kupeleka Simba finali. Goli moja hatua ya semifinal ya quarter final inairusha timu kwenda hatua ya semifinal. Kwa atakuwepo Jean Charles, lakini chini kuna Yusuf Ali Kagoma. Hachezi, baadaye kacheza. Namba 6 ya boli. Oh, hachezi ombe msamaha. Yaani yule fundi yule Xavi yule ama Sergio Busquets yule akamwombe yule mtoto wa mzee Kamwe msamaha. Hivyo na kuingia akilini. Yule fundi akamwombe Msomali msamaha. Si watu angetukana mpira. Yaani hata yule rais wa FIFA yule Infantino yule angesusa ligi ya Tanzania. Kuona fundi maestro huyu. Kuna Xabi Alonso pale, kuna Sergio Busquets pale. Kuna mtu mmoja anaitwa Ryan Giggs, kuna Michael Carrick. Yaani chukua wale mafundi wote wachukue uunganishe hapo, nambara Yusuf nani Kagoma pale. Alafu akombe wale Mburula msamaha wale. Timu ambayo tuliambiwa akili hawana. Yaani akombe vichaa msamaha.
Shukrani sana.
Pamoja mwana Sharkani.